Nini wewe warudiri na wachawi wanakukaba?
See your problem. Why you are afraid?
Nisikilize nikwambie, sio kila mtu akumpa siri zako, sio kila mtu akumpa siri zako, sio kila mtu akumpa siri zako.
To me tell you, not everybody to tell your secret. Not everybody to tell your secret. Not everybody to tell your secret.
Kuna watu umeangamia kwa sababu ya kuambia watu siri.
There are people you are already problem because you told people your secrets.
Kuna watu umepata matatizo kwa sababu ya kuamini watu.
There are people who got problems because you poured out your secrets. Do not trust anybody.
Usimwamini mtu, na Biblia inasema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga ya maisha yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana.
The Bible says that you are cursed, the man who depends on man, the man who makes man to be the shield of his life, and in that he leave God.
Mwanadamu anaweza akabadilika, lakini mwambie Yesu hawezi kubadilika.
A man can be changed, but Jesus, he can never change.
Na ndio maana tunakuja kuomba.
That's why we come to pray.
Tafsiri ya kuomba maana yake tunamwambia Bwana siri zetu.
That is the meaning of praying. It is to tell God.
Biblia inasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba na haja zenu zijulikane na Bwana.
The Bible says that nothing, but in every word, but through praying and your requirements to be known before God.
Mwambie Bwana shida zako, mwana wa Mungu.
Tell your God your problems before God.
Mwambie Bwana shida zako, usiwaangalie wanadamu, mwangalie Bwana wa majeshi ya.
Let God you know your problem. You do not see over man. Look only upon God for your life.
Samsoni akapelelezwa.
So Samson was being spied.
Shetani akikuweka kwenye target,
So Satan, when he bring you to his target, if you are not careful, you can be captured by him.
usipokuwa makini mtego unakunasa. Siku moja Delila akambembeleza Samsoni.
One day Delilah came and begged Samson.
Samsoni akamwambia, sikiliza nikwambie ukweli.
So Samson Delilah, let me tell you.
Akatoa siri zote moyoni, akamwambia, toka kuzaliwa wembe hujawahi kugusa kichwani, nikinyolewa nywele zote nitakuwa mwanadamu wa kawaida.
He told his own secret. He told Delilah, from where I was born, I was never been touched by anything. If my hair cut, I will be a weak man.
Biblia inasema Delila alipoona ameijua siri, akamlaza usingizi Samsoni, akamwita kijana akanyoa nywele.
The Bible said Delilah, when she saw that she has known his secret, so she called her to sleep. And he called the man and cut his hair.
Baada ya kunyoa nywele, akamwambia Samsoni, Wafilisti wako nje wanakuotea.
After cutting his hair, he waked up Samson. He told him, Philistines are coming.
Samsoni akainuka kwenye usingizi.
So Samson, he woke up.
Biblia inasema akasema, nitatoka nje kama siku zote na kujua kama Bwana amemwacha.
And the Bible says, he told her, go, us no. He did not know that Lord has taken from him.
Ni mbaya sana kuachwa na Bwana.
It's very bad for you to be God with you.
Unaweza ukafanya mazoea, lakini Mungu wetu hazoeleki.
You can take it normal, but God can never be taken normal.
Unaweza ukawa unafanya kawaida, lakini Mungu wetu hana kawaida.
You can see that normal. God does not do that normal.
Hakikuacha hata uombewe na nani, hayo maombi hayatakusaidia.
If he leaves you, who will pray for you? Those prayers will not help you.
Na ndio maana ni muhimu kutafuta mahusiano mazuri kati yako wewe na Mungu.
That's why it's very important to maintain a good relationship with you and God.
Ni bora uwe na mahusiano mazuri, bora ukataliwe na ndugu, bora ukataliwe na mume, bora ukataliwe na wazazi, lakini Bwana akukubali.
Better good relationship with God. Better to you to be denied by people, better to be denied by your husband, to be denied by parents, but God to accept you.
Maana Bwana akikukubali hakuna wa kukukataa.
If God accepts you, no power to deny you.
Tengeneza mahusiano yako wewe na Bwana.
Build your relationship with God.
Samsoni akasema nitatoka nje kama siku zote, lakini Biblia inasema hakujua kama Bwana amemwacha.
So Samson said that I'll go out normal time. But the Bible said that he never knew that God left him.
Samsoni alipofika nje akashika kipara chake, akashika nywele zake, akakuta tayari ni kipara.
When he came out and he touched his hair, and he found out that he was buried.
Nguvu hamna tena, upako hamna tena, upako umeondolewa.
He had no any anointing. The anointing was taken.
Wakamkamata Samsoni, wakaanza kumtesa, wakaanza kumsagisha ngano, akaanza kubeba mikokoteni.
So they took Samson, they captured him and tormented him. They make him to be the wheat, and he started donkey.
Samsoni akadhalilika.
So Samson was ashamed.
Siku moja Biblia inasema ilikuwa ni sherehe ya mungu wao Dagoni, mungu wao sanamu.
One day Samson, the Bible said, it was a ceremony for their God, for their idol God.
Wakataka wamlete Samsoni mbele ya watu ili wamshukuru huyo mungu wao, waseme asante Dagoni, maana umemtia huyu mtu mikononi mwetu.
So they brought Samson before the people for them to thank their God, to say thank you, Dagon, for you have brought Samson in our hands.
Nataka nikwambie, tumesoma Biblia inasema adui yangu usifurahi, niangukapo nitainuka tena.
I want to tell you, we let the Bible say, my enemy not be happy when I fall. I will raise up again.
Hawakulijua hilo neno.
If you know that word, there are people that I know.
Na kuna watu kabisa, mimi naelewa, kuna watu wanakudharau leo, kuna watu wanakusema mabaya leo, kuna watu wenda ulishawahi kuishi maisha mazuri, lakini leo unapitia kipindi kigumu.
There are people that despise you today. There are people say bad words today. There are people that you with you good life, but today you pass through hard times.
Kuna watu wanaanza kukusema maneno.
There are people that talk you bad.
Nataka nikwambie wasifurahie, maana kuna kuinuka tena, maana kuna kuinuka tena, maana kuna kuinuka tena.
But I want to tell you, never be happy of you, for you will rise up again. For there is a rise up again. For there is rising up again.
Adui zako wasifurahi, maana Bwana ni Bwana wa nafasi ya pili.
Your enemies not have not be happy. For God is the God of second chance.
Mungu waga anatoa nafasi ya pili, na kuna watu natangaza leo, Bwana akupe nafasi ya pili, hata kama ulimwacha, Bwana akupe nafasi ya pili.
God will bring second chance. And there are people I declare today, God give you second chance. Even if you left him, Lord will give you second chance.
Maadui wasijivune, maadui wasifurahi.
Let the enemies not be happy of you. Let them not be happy of you.
Samsoni akaomba maombi, akasema, E Bwana unikumbuke, E
So Samson prayed a prayer. Said, Oh Lord, Me.
Sijui kama kuna watu leo kukumbukwa na Bwana.
I don't know if there are people here.
Sijui kama kuna watu wanatamani Mungu awakumbuke.
I don't know if there are people here want to be God.
Sikiliza nikwambie, mwanadamu anaweza akasahau.
Let me tell you, man can forget.
Unaweza ukamsaidia mtu akasahau.
You can help a person and forget.
Unaweza ukasahau.
You can help a person, that person forget you.
Mungu wa mbinguni hajawahi kusahau.
But the God of heavens has never forgotten anybody. Had never forgotten anybody. Had never forgotten anybody.
Mungu wa mbinguni hajawahi kusahau. Anayesahau ni mwanadamu, lakini Mungu hawezi kusahau. Anayesahau ni mwanadamu, lakini Mungu hawezi kusahau.
God can never forget anybody.
Samsoni akasema, e Bwana, ninaomba unikumbuke. Kitabu cha Isaya 49 na ule mstari wa 15, Biblia inasema, je, mwanamke anaweza kumsahau mtoto wake anayemnyonyesha na mtoto wa tumbo lake? Biblia inasema naam, anaweza kumsahau, lakini Mungu wa mbinguni hawezi kukusahau wewe. Anasema tazama, amekuchora katika vitanga vya mikono yake na kuta zake ziko mbele yako daima. Niko hapa nikwambie, huenda ulishatenda mema. Niko hapa nikwambie, huenda umeomba sana, unahisi Mungu amesahau. Mungu hajawahi kusahau. Leo nataka kwa dakika chache twende tukamkumbushe Bwana. Mwambie Bwana kumbuka, mwambie Yesu kumbuka, mwambie Mungu kumbuka.
Lord, God remember. Oh, Jesus remember. Oh, God remember.
Samsoni akasema, e Bwana unikumbuke, nijilipize kisasi juu ya adui zangu, nijilipize kisasi juu ya watesi wangu.
So Samson said, oh Lord, remember me. So I not revenge over my enemies, that I get revenge of my enemies.
Bwana naye ni wa rehema, akakumbuka agano alilolifanya kati ya mama na baba wa Samsoni, akaamua arejeshe nguvu mpya, akaamua ampe nguvu mpya.
The Lord is the merciful God. The Lord remember his covenant that he made for the mother and father Samson, and made the power of Samson. So he restored his power.
Samsoni akashika mihimili ya jengo, akalitikisa lile jengo, jengo likaanguka.
So Samson got power, and he picked the pillars, and by that he can be fall down.
Mwana wa Mungu, naongea na moyo wa mtu ambaye anaona kabisa kama vile maombi yake hayajibiwi, kama vile mifungo yake haijibiwi, kama vile Mungu amekusahau.
Oh, people of God, I am told you the heart of a person that you may know that as your prayers are not answered, as your fasting are not answered, as if God has forgot you, I want to hear you.
Niko hapa nikwambie, Mungu wa mbinguni hajawahi kumsahau mwanadamu, hajawahi kumsahau mwanadamu, hajawahi kumsahau mwanadamu.
The Lord in heavens have never forgotten anybody. Have never forgotten man. Have never forgotten man.
Kuna watu leo watakumbukwa na Bwana.
There are people who will be remembered by God.
Kuna watu leo Mungu atakumbuka fadhili zako.
There are people here will be remembered by God.
Na ndio maana Mswahili anasema akiba haiozi, tenda wema tu.
That's why Isaiah says, the treasure has never prospered. That God for good.
Wema wako Mungu anaukumbuka.
You are good thing, God remembers.
Wema wako ni akiba yako ya kesho.
You are good deeds, God knows your tomorrow.
Kuna mtu kwenye Biblia anaitwa Yusufu.
There is a person in the Bible known as Joseph.
Walimuuza ndugu zake, wakatangaza Yusufu amekufa, lakini Bwana alikuwa anajua pamoja na matangazo yao Yusufu bado yuko hai.
They sold him by his brothers. They told the father that he died. But when God knew, as they told him, that you know that Joseph was still alive, they forgot that Joseph was still alive.
Wakasahau kumbe Yusufu alikuwa hai. Bwana hawezi kusahau.
So God never forgets.
Kama alituahidi akasema tukikaa ndani yake naye akakaa ndani yetu, tuombe jambo lolote naye atafanya.
If you promise that he promised you and said, if we go in him and live in us, we ask anything, and he will do.
Usiogope, Bwana kukumbuke leo.
Do not be afraid. God will remember you today.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Kuna watu hawaelewi. Sema amina tena wewe.
There are people don't understand. Say amen.
Sema nakumbukwa na Bwana.
Say I remember, I'm remembered by God.
Sema nakumbukwa na Bwana.
Say I'm getting remembered by God.
Samsoni ametobolewa macho, lakini Bwana bado anamkumbuka.
So Samson was taken away, sir. But the Lord remembered him.
Ndio maana ibada zote unazozifanya unapoteza.
That's why every service in the church, do not think that you're wasting your time.
Usije ukadhani unapoteza muda. Hakuna aliyemfuata Bwana akapoteza muda.
Nobody who followed God and wasted their time.
Hata kama unamtafuta Bwana, lakini mambo bado hayaeleweki.
Even if you seek God, but you see your things are not in line.
Nataka nikwambie, hayo maombi unayoomba sio bure.
But I want to tell you, those prayers are your prayer, not for nothing.
Maana yake usingelikuwa unaomba, usingelikuwepo leo.
If I tell you, if you are not praying, you are not be here.
Hayo maombi yana maana sana.
Those prayers have meaning.
Jitie nguvu leo, kama Samsoni alivyosema, Bwana nitie nguvu, Bwana nitie nguvu.
Strengthen yourself. As Samson said, Lord, strengthen me. Lord, strengthen me.
Nami natamani ibada ya Jumapili ya leo, Bwana mtie nguvu mtu mmoja, Bwana mtie nguvu mwanamke mmoja, Bwana mtie nguvu binti mmoja, Bwana mtie nguvu baba mmoja, na sio mwingine ni wewe.
And I wish on this service of today, Lord, strengthen somebody here. Lord, strengthen somebody here. Lord, strengthen a woman here. Lord, strengthen a man here. And I declare to you, Lord, strengthen you.
Bwana kutie nguvu, Bwana kutie nguvu, Bwana kumbuka maombi yako, Bwana kumbuka uaminifu wako, Bwana kumbuka sadaka zako, Bwana kumbuka kujitoa kwako.
The Lord strengthen you. Lord, remember your prayers. The Lord, remember your faithfulness. Lord, remember your sacrifices. Lord, remember your offerings.
Hata kama wamekusahau, lakini Bwana sahau, yeye anakumbuka.
Lord, if they forgot you, Lord never forgets. He remembers.
Sema nakumbukwa na Bwana.
Say, I will be remembered by God.
Sema nakumbukwa na Bwana.
I am getting remembered by God.
Sema nakumbukwa na Bwana.
Say, I am getting remembered by God.
Paza sauti, sema nakumbukwa na Bwana.
Raise up your voice and say, I am remembered by God.
Hata kama umeomba muda mrefu, wakati wa kukumbukwa upo.
If you pray too long, the time for you to be remembered is there.
Ninachojua wakati wa kukumbukwa upo.
What I know, the time for you to be remembered is there.
Hata kama inaonekana umesahauliwa, wakati wa kukumbukwa upo.
If everything seems that you are forgotten, the time for you to be remembered is there.
Bwana atakukumbuka.
Lord remember you.
Bwana atakukumbuka.
The Lord will remember you.
Na Biblia inasema utukufu wa pili wa nyumba hii utakuwa mkubwa kuliko wa kwanza.
And the Bible says, the second glory of the house will be greater than the first one.
Wakati mwingine umechelewa kwa makusudi, maana Bwana anataka afanye kwa ukubwa.
Other times you are not purpose. The Lord want to do it better.
Kama ni wewe, sema amina kwa jina la Yesu.
If it's you, say amen in the name of Jesus.
Usikie amina tena. Kama unaamini Mungu anakukumbuka, sema amina tena. Ndio maana siku zote nasema usimdharau mtu aliye na Mungu. Kesho yake kugeuka ni sekunde.
Your tomorrow to change in just a matter of seconds.
Leo ni kweli ametobolewa macho.
It's true that today they have no eyes.
Wafilisti wanamcheka, Wafilisti wanamdhihaki, lakini majira ya heshima yanakuja.
The Philistines are laughing at him. The Philistines, they are despising him. But through the glory of God, the times of glory are coming.
Majira ya heshima yanakuja. Majira ya heshima yanakuja.
The times of glory are coming.
Ninapohubiri sasa hivi, nasikia Roho Mtakatifu ananiambia kuna watu wanakumbukwa muda huu.
When I'm preaching now here, I hear the Holy Spirit telling me there are people are getting remembered by God.
Kuna watu wanakumbukwa muda huu.
There are people are getting remembered this time.
Kuna watu wanakumbukwa muda huu.
There are people getting remembered this time.
Kuna mtu umeingia na maswali kwenye ibada.
One person came with many questions.
Kuna mtu umekuja uelewi.
You came not understanding.
Nasema unakumbukwa.
You say, I say you are getting remembered.
Funika macho yako, unakumbukwa.
Close your eyes, you are getting remembered.
Yesu anakukumbuka.
Jesus remembering you.
Anza kuomba hapo ulipo.
Start praying where you are.
Anza kumwambia Bwana nikumbuke.
Start saying, God, remember me.
Rika baba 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 baba.
In the mighty name of Jesus.
Raba baba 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 baba.
By the power of Jesus.
Ungepaza sauti ukamwambia Bwana nikumbuke.
Raise up your voice to Lord, remember me.
Kumbuka Bwana, mbona nimekaa na maumivu haya muda mrefu?
I have such a this Lord,
Nikumbuke Bwana, mbona mimi sibebi mimba, nimeolewa?
why I am not get pregnant?
Nikumbuke Bwana, mbona sipati mume wa kunioa?
Remember me, Father. Why I am getting a husband?
Nikumbuke Bwana, mbona biashara zangu haziendi?
Remember me, God. Remember my business.
Nikumbuke Bwana, mbona nimesoma lakini sipati kazi?
Remember me, God. Why I am educated but I have no job.
Mwambie Bwana nikumbuke, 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 mwambie Bwana nikumbuke.
Remember me, Lord. Remember me, Lord. Remember me, God. Remember me, my God. Remember me, my God.
Anza kuomba kwa jina la Yesu.
Remember me, my God. Start praying in the name of Jesus.
Kuna jambo naliona kwenye ulimwengu wa roho linatendeka.
There's something I'm seeing in the realm of the Spirit.
Anza kuomba, mwambie Bwana, nahitaji nikumbukwe, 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 nahitaji nikumbukwe.
Say, Lord, I want to be remembered. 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 I want to be remembered.
Raba ba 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 ba.
In the mighty name of Jesus.
Raba ba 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 ba.
In the mighty name of Jesus.
Raba ba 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 ba.
In the name of Jesus.
Yakara ba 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 ba. Nasema ukumbukwe, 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 ukumbukwe.
In the mighty name of Jesus. We remember. We remember. We remember. We remember.
Yaliyosahaulika yakumbukwe, yaliyosahaulika yakumbukwe, maombi yako yakumbukwe, mahitaji yako yakumbukwe, biashara yako ikumbukwe, ndoa yako ikumbukwe, kila kitu kikumbukwe.
Everything that was forgotten, let them be remembered. Your prayers be remembered. Your prayers be remembered. Your business be remembered. You are meant to be remembered. Everything be remembered.
Omba ukimaanisha kwa jina la Yesu.
Pray while you mean.
Liko jambo Bwana analifanya.
You can God is doing.
Wewe kama huwezi kuomba, shauri yako wewe.
If you cannot pray, it's upon you.
Omba kwa jina la Yesu.
Pray in the name of Jesus.
Jifunze kuomba.
Learn to pray.
Hata Samsoni aliomba akasema, Bwana naomba unikumbuke.
If even Samson prayed, said, Oh Lord, oh Lord, remember me.
Akasema, Yesu naomba unikumbuke.
Oh Lord Jesus, please remember me.
Akasema, Mfalme naomba unikumbuke.
Oh King, please remember me.
Nami ninasema Yesu akukumbuke, Yesu akukumbuke, Yesu akukumbuke, Yesu akukumbuke, Yesu akukumbuke, Yesu akukumbuke, akukumbuke, Yesu akukumbuke, Yesu akukumbuke, Yesu akukumbuke, Yesu akukumbuke, Yesu akukumbuke.
And I say, Jesus remember you. Let Jesus remember you. Let Jesus remember you. Lord Jesus remember you. Lord Jesus remember you. Lord Jesus remember you. I remember you. Jesus remember you. The Lord Jesus remember you. The Lord Jesus remember you. Lord Jesus remember you. The Lord Jesus remember you.
Yesu akukumbuke.
The Lord Jesus remember you.
Yaliyoshikilia maisha yako nasema yaondolewe.
Everything is holding your life. Say they are perished.
Yesu akukumbuke, Yesu akukumbuke, Yesu akumbuke maisha yako, Yesu akumbuke maisha yako, Yesu akumbuke maisha yako, Yesu akumbuke maisha yako, Yesu akumbuke maisha yako.
The Lord Jesus remember you. The Lord Jesus remember you. Lord Jesus remember your life. The Lord Jesus remember your life. Lord Jesus remember your life. Lord Jesus remember your life. Lord Jesus remember your life.
Nasi Bwana tukumbuke, watoto wako tukumbuke, watoto wako tukumbuke, watoto wako Kumbuke wana wa GIC, tukumbuke, kumbuka mabinti Bwana, kumbuka vijana Bwana, kumbuka wakina mama, kumbuka wakina baba, kumbuka watumishi wako wote kwa jina la Yesu.
Lord Jesus remember your people, Lord. Remember your children. Remember your children. The people of Jesus, remember. Remember us, Lord. Remember youth, Lord. Remember women, Lord. Remember men, Lord. Remember your men in God.
Wale wanaojitahidi kila Jumapili wako ibadani wanakutafuta wewe Yesu, ninaomba Baba wakumbuke, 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 Baba wakumbuke.
The name of Jesus. Those who are seeking you, every church in their service, they seek you, Lord. Oh Lord, I pray. I pray to remember. Oh Lord, pray to remember. I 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 pray to remember. Lord, remember us. Lord, remember us.
Raba baba baba baba.
Oh Jesus, Lord, remember.
Paza sauti, paza sauti. Kama unaweza simama hapo ulipo, kama unaweza, kama una nafasi nzuri simama.
If you can stand if you good chance, stand.
Anza kumwambia Mungu, nikumbuke, nikumbuke, kumbuka.
Say, Lord, remember me, Lord.
Najua kuna jambo ambalo unaliomba, unapotamka sio mpaka usubiri kuombewa.
And there is something that that remember. So that you the way you are talking, something happening.
Kwa namna unavyotamka ndivyo jambo linavyotendeka, ndivyo jambo linapoachilia kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Something happening. The name of Jesus.
Baba, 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 Baba tukumbuke, Baba tukumbuke, Baba tukumbuke, Baba tukumbuke, Yesu akukumbuke, Mfalme akukumbuke, Biblia akukumbuke, neema ya Bwana ikuzukie, uwezo wa Bwana ukuzukie, utukufu wa Bwana ukuzukie, naye akukumbuke, akukumbuke Bwana, akukumbuke Bwana, akukumbuke Bwana, akukumbuke Bwana, akukumbuke Bwana, akukumbuke Bwana, akumbuke maisha yako, akumbuke maisha yako, akumbuke mahitaji yako, akukumbuke.
The name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kamata. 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 By fire. Kamata Yesu. Kamata. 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 Ndio. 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 Kamata.
Omba kwa dakika, omba kwa dakika.
Nikumbuke Bwana, nikumbuke. Nikumbuke Bwana, nikumbuke.
Yakamandara baba, una mahitaji, mkumbushe Bwana.
Nikumbuke. Ndio.
Hata kukumbuka kama alivyomkumbuka Yusufu akiwa kwenye gereza, akiwa utumwani, ila akamkumbuka. Mkumbushe Bwana. Kumbuka jambo moja ambalo ushalifanya, mkumbushe, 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 kumbushe Bwana, kumbushe Bwana, kumbushe Bwana, kumbushe Bwana. Bwana tukumbuke, Yesu tukumbuke, Mfalme kumbuka, kumbuka watoto wetu, kumbuka ndoa zetu, kumbuka kazi zetu, kumbuka biashara zetu, kumbuka afya zetu, kumbuka hata maduka yetu, kumbuka Bwana miradi yote walio na miradi, kumbuka Bwana, kumbuka Bwana, kumbuka Bwana, kumbuka Bwana, by power, kwa neema ya Bwana, kwa neema ya Bwana. Yesu akumbuke, Yesu mkumbushe, sema wewe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Thank you Jesus. Nyosha mikono yako juu. Uliyekaa simama, nataka nikutamkie baraka. Baba, asante Mfalme.
Lord, thank you, Lord.
Ujumbe unasema, e Bwana unikumbuke.
The Lord remember me.
Nami naomba uwakumbuke kila mmoja kama ambavyo ulimkumbuka Samsoni.
And I pray, remember your people. Every one of us, as it was that you remember Samson.
Kumbuka huyo mtu, kumbuka huyo mtu, kumbuka maombi yake kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Remember that person, Lord. Remember this person, Lord. Remember his prayers. In the name of Jesus. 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 The name of Jesus. The name of Jesus. In the name of Jesus. The name of Jesus.
Yesu akukumbuke, akupe haja ya moyo wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Jesus, remember you. Give you the way of your heart. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Akumbuke biashara zako, akumbuke jitihada zako, akumbuke chochote unachokifanya kilicho chema, Yesu akiongeze.
Let him remember your business. Remember your struggle. Remember everything you do. That is good. Jesus increase you.
Nami natamka ushindi, nami natamka nguvu, nami natamka baraka.
And I clear victory. And I clear power. And I clear blessings.
Tunapoanza Jumatatu, isiwe Jumatatu ya kawaida, iwe ni Jumatatu ya neema, iwe ni Jumatatu ya kumiliki kwa jina la Yesu.
When you start Monday, let it be a man of difference. Let it be a man of blessings. Let it be a man of prosperity. In the name of Jesus.
Pokea baraka, pokea baraka, pokea baraka.
Receive the blessings. Receive the blessings. Receive the blessings.
Yesu akufunike unapotoka mahali hapa, upate habari njema, usikutane na habari njema kwa jina la Yesu, Na ibariki Jumatatu mpaka Jumapili yako ikawe njema na yenye baraka.
Jesus is covering you. When you come out of here, get good news. Meet the good news. In the name of And I bless your Monday up to Sunday. Let it be good and your blessings.
Yesu akusaidie.
Jesus help you.
Yesu akusaidie.
Jesus help you.
Yesu akutokee.
Jesus help you.
Yesu akupe kibali.
Jesus give you favor.
Yesu akupe wateja kwenye duka lako.
Jesus give you favor.
Yesu akupe.